Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na lile sakata zima la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Tanasha baada tu ya kutimba Dar es Salaam Tanzania, nilikuambia kwamba kuna tukio ambalo kidogo kwa kweli limekuwa kama ni aibu kwa upande mmoja au mwingine, ukizungumzia upande wa Tanasha Donna. Kuna kitu ambacho kimehappen na leo niko hapa kwa ajili ya kukuelezea ni kitu gani hasa ambacho nilikuwa nimekizungumza katika update iliyopita kuhusiana na Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Kwanza kabisa kabla hatujafika huko, nitaka nikuelezee kwanza kuhusiana na situation ambayo kitu ambacho amekifanya Tanasha hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ni masaa machache tu yaliyopita ameweka posti, na katika posti hiyo tunaweza tukaona kwamba Tanasha kumbe ana brandi yake ambayo ameamua kuilaunch, na kiukweli inaonyesha kwamba kuna vitu viwili hapa, kuna uwezekano wa vitu viwili, kwa sababu kama nilivyokuelezea katika kipindi katika update iliyopita ni kwamba Tanasha amefunguka kuhusiana na kitu gani kilichomleta Tanzania. Kwanza kabisa akiwa airport wakati amepokelewa tu na waandishi wa habari baadhi ambao walifanikiwa kufika pale, walimhoji kwamba kitu gani kimemleta Tanzania au amekuja kufanya nini, au ni kwamba tu ameamua aje kuonana au ameamua tu amlete mwanae kuonana na babake mzazi. Anamzungumzia Nasibu Junior, amemleta kwa ajili ya kuspend time na Diamond Platnumz kama the way alivyofanya Zari the Boss Lady mwaka jana baada ya kuwaleta watoto wake Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. So kwa upande wa Tanasha yeye alisema kwamba amekuja huku kuna project maalum, ndio imekuwa ni moja kati ya sababu kubwa sana zimemfanya yeye aweze kudrop Dar es Salaam Tanzania, ambapo project hiyo bwana ni kwamba Tanasha kumbe ana wimbo ambao tayari umeshaandaliwa, ushafanywa production ya audio, bado video. So huo wimbo bwana ni kwamba Tanasha ana wimbo na Nandy, na pia vile vile sasa katika wimbo huo ndio amekuja kwa ajili ya kushoot video, na bila shaka location ni Tanzania, na ndio maana Tanasha ametoka Kenya na kutimba Tanzania. So hiyo ni moja kati ya sababu ambazo amefunguka Tanasha, moja kati ya sababu ambazo yeye mwenyewe amesema kwamba ni kitu ambacho kimemleta. Na pia vile vile nikakuletea pia sababu nyingine ambayo ni exclusively kabisa, watu wengi sana walikuwa hawaifahamu, nimeizungumzia katika update hiyo. So ni kwamba siku ya leo inaonyesha kabisa kwamba kwa ukiangalia kiundani kidogo ili swala ni kwamba Tanasha ni msanii kama tunavyofahamu, na ni msanii ambaye anatumia fursa, kwa sababu hiyo nayo ni moja kati ya siri ya wasanii wengi sana ambao wamefanikiwa au wana mafanikio makubwa katika career zao za muziki ni kutumia fursa. Fursa unaipata ukiwa kama msanii katika swala zima la publicity. Yaani pale unapopata publicity, watu wanapokuzungumzia ndipo unapofanya jambo lako. Pale unapoona kwamba watu wanakuzungumzia sana, yani wewe ni wa moto, kila mtu anakuzungumzia ni katika social media na sehemu nyingine kama hizo, pale ndipo unapopata chance ya wewe kufanya jambo lako. Na hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zinamfanya Diamond Platnumz anazidi kufanikiwa zaidi, kwa sababu ni yeye na yeye pia ana strategy hiyo, ni kwamba anatumia nafasi pale pale on the spot. Kwa mfano alivyomleta Zari tu, kipindi Diamond amemleta Zari ndipo akaachia ngoma yake ya Wa na ikaenda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ni moja kati ya fursa jinsi unavyotakiwa msanii kutumia. So ukimcheki Tanasha ni kwamba yupo Dar es Salaam, na hii issue ya yeye kutoka Kenya kuja Bongo ni kwamba imemsababishia yeye apate publicity kubwa, na sasa hivi anazungumziwa sana mitandaoni. So hapo ndipo leo kwa mara ya kwanza Tanasha ameposti brand yake mpya kabisa ya nguo. Ukicheki posti ambayo ameposti siku ya leo, Tanasha ameweka brandi ya nguo. Ni kwamba amepiga picha na ile picha inaonyesha kabisa kwamba amevaa nguo fulani hivi, suruali moja kubwa, na hii suruali sio ya kawaida kwamba ni suruali ambayo kila mtu tu anavaa au ushawahi kuiona sehemu nyingine yoyote. Ni suruali ambayo inaonyesha kabisa kwamba iko custom made, ni kama vile kitu kipya kimekuwa introduced. Na suruali hii tumeitazama, imepigwa picha sehemu ya chini upande wa kushoto, imeandikwa Donna. Kwa hiyo it means kwamba hii inaweza ikawa ni clothing brand yake ameamua kuja nayo. Kwa hiyo inawezekana kwamba kuna hii ameamua kufanya hiyo biashara pia. Lakini ukiachana na hilo, ili kuipa attention zaidi ili tukio, basi moja kwa moja Tanasha ameweka ujumbe, na ujumbe jinsi unavyosomeka ni ujumbe fulani hivi uko controversial sana. Yani ni kwamba vitu ambavyo ameelezea pale katika ule ujumbe, katika ile caption ambayo ameandika pale katika hiyo posti, ni kwamba ulikuwa kidogo haueleweki kwamba ni nini hasa alikuwa anakizungumzia. Ni kwamba ameandika hivi: I just wanna feel you, do me nicely, do me gently in your country. Akiwa anamaanisha kwamba ninachotaka ni kukuhisi au kukusikili, yani kukufeel, Nifanyie vizuri, nifanyie taratibu katika nchi yako. So ni kwamba kabisa tunajua kabisa kwamba yupo katika nchi ya baby father wake, baby daddy wake tuseme, sorry, ni baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz. Ndipo Tanasha amekuja huku Tanzania ambapo ni nchi ambayo Diamond Platnumz anaishi. Kwa hiyo huu mstari unaweza kwa namna moja unahusiana na hizo issue, lakini pia vile vile ni kwamba kwa alivyoanza hapa ameweka kama caption fulani hivi au kama quote fulani hivi ya nyimbo. Kwa hiyo afu akaweka pale soon. It means kwamba haya yanawezekana ni kwamba ni maneno ambayo ameandika kulingana na situation ambayo inaendelea sasa hivi, au ni maneno ambayo kama ameweka soon, it means kwamba haya maneno yanapatikana katika wimbo ambao unakuja hivi karibuni. Ndio maana ameandika soon, it means kwamba kuna ngoma inakuja hivi karibuni, na ndio mmoja kati ya mashairi ambayo atasikika katika ngoma hiyo ndo haya hapa kama amedokeza. Lakini pia vile vile tunarudi katika ile ile point ya mwanzoni, ni kwamba bado Tanasha anatumia nafasi. Kwa hiyo kuja kwake yeye kwa ajili ya kuachia hiyo ngoma yake yeye na Nandy ambao amekuja kumalizia video na kuja kwake yeye kumempa publicity. Kwa hiyo hata kama akiachia ngoma sasa hivi hapa Tanasha lazima iende. Kwa hiyo ni issue zima ile ile ya kutumia fursa. Ukiwa kama msanii lazima ufikirie vitu kama hivyo haraka haraka. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So tukirudi katika lile swala la mwanzoni kabisa ambapo nilikwambia kwamba kuna kitu cha aibu kili happen ambacho watu wengi sana walikuwa hawajafahamu. Hii hapa imetokea katika ile show ambayo imefanyika pande za Element pale Masaki, Dar es Salaam, ambapo katika show ile bwana ni kwamba kulikuwa kuna matukio mengi, na ile ilikuwa ni show ambayo iliandaliwa na Diamond Platnumz kwa ajili ya kuelekea katika ile show kubwa kabisa ambayo itafanyika mwisho wa mwezi huu wa Januari mwaka 2021 pale katika uwanja wa Taifa wa zamani Shamba la Bibi, ambapo show ile inafahamika kwa jina la Wasafi Tumewasha na Tigo. So pre-party yake ilifanyika siku chache tu zilizopita pale Masaki pale Element. So ni kwamba katika show hiyo basi, ambayo katika show ile ni kwamba wakati Diamond ameenda kuperform au wakati anaelekea katika ile show, ndipo Tanasha naye alikuwa tayari ameshawasili Dar es Salaam. Kwa hiyo moja kwa moja akaona ni vizuri wakajumuika pamoja. Kwa hiyo Tanasha naye pia alikuwepo katika ile show, na show ilikuwa ni iko hyped sana, vibe ilikuwa ni la kutosha, kwa sababu ukitazama hawa watu wawili ni mtu na mzazi mwenzie, wana historia fulani hivi na pia wameshafanya kazi pamoja. Kwa hiyo bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli on stage baada ya Tanasha kupanda stejini. So katika kuna kitu ambacho kilitokea sasa pale stejini ni kwamba kuna muda kama hapo unavyocheki hapo katika video ni kwamba kuna muda bwana Tanasha alikuwa anataka kumkise Diamond Platnumz. Kuna muda Tanasha alikuwa anamkisi Diamond Platnumz. Sasa hatujajua kama alifeli kwenye swala zima la timing. Diamond alikuwa hana habari nini kina Tanasha anataka kufanya au Diamond amekwepa busu la Tanasha. Kwa hiyo hapo ndo bado hatujajua kwamba, lakini wewe mwenyewe ukitazama hiyo video unaweza ukacomment hapo chini kwamba je, hapa imekuwaje? Ni kwamba Diamond amekwepa busu la Tanasha au alikuwa hajajua kwamba nini kina happen? Lakini all in all ni kwamba Tanasha yeye mwenyewe anaonekana yuko embarrassed, yani anaonekana kama vile amejisikia vibaya kwa kilichotokea na ameonekana yuko disappointed. Kwa sababu alivyoona hivyo tu ni kwamba akaona hii noma, akakunja mdomo then akageuka pembeni. Wakati huo Diamond mwenyewe alikuwa hana habari, alikuwa anatabasamu. So hatujajua kwamba alikwepa busu la Tanasha au alikuwa au hicho kitu kilitokea kwa Diamond mwenyewe bila kufahamu nini kinatokea au Tanasha anafanya nini. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ambapo hii bwana ni watu wameizungumzia sana. Ni moja kati ya video fulani hivi ya dimu ambazo watu wame comment sana. So hii video bwana ni kwamba imepostiwa katika moja kati ya page Instagram, na comment zimekuwa ni nyingi sana, watu wamemsikitikia Tanasha. Kuna mtu anasema kwamba mnaweza watu mkawa mnamchukia Tanasha, lakini sasa hivi wako pamoja kwenye blanketi saa hii. Huyo ni Esther Sylvester. Kuna mtu anasema dai bwana Bongo Siami aisee, huyu anaitwa Mange Stationaries. Alafu kuna mtu hapa anasema kwamba Tanasha ana force ile mbaya, huyu anaitwa Lydia David. Kuna mtu hapa anaitwa Fatuma 78 ameandika kwamba ataja toka hata atajuta kilichomtoa Kenya mpaka Tanzania. Huyo ndo Mondi, huyo ndo Diamond, ninamjua mimi ashobokaji hovyo. Huyo ameandika hivyo, anaitwa Fatuma 78. Huyo hapa anaitwa Abubakari 2733 amesema kwamba kiukweli hapo hakuna ubishi. Tanasha ni kwamba alijua Mondi anataka kumkisi kwa sababu tulishaona hiyo kitambo sana.
Ni kwamba kuna mtu mwingine hapa amekuja kwamba Tanasha alivunga hapo, aliishiwa nguvu. Huyu anaitwa Bongo Gossip ameandika hivyo, Tanasha kavunga, ameishiwa nguvu. WCB Zuchu amesema kwamba Tanasha alimisi
sana haya mambo, yani Tanasha alimisi sana hayo mambo ya drama drama, mambo fulani vya kuwapia katika sehemu tofauti tofauti on stage na Diamond Platnumz. So ni kwamba hicho ndio kitu ambacho ameandika. Huyu hapa anaitwa Bruce Africa wa Fan ameandika kwamba anaforce kiki, anaforce kiss mseleleko akakwepwa. Inamaanisha kwamba Tanasha ameforce kiki kwa Diamond akakwepa. Huyu anaitwa Hagai. Hagai amesema kwamba unamjua Mondi, unamsikia, akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Kuna mtu anaitwa Fatuma 78 ameandika kwamba mbona Mondi kakwepa, afu akaweka pale emoji za kucheka. Huyu hapa anaitwa Leo Star ameandika kwamba wazee wa kuzoom umetisha sana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So nawe pia ukiwa kama mdau, situation kama hii hapa unaizungumziaje? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma kila comment na kureplay comment zote tutakazokuwa tunaziona, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.